Wale wa maandamano mnawauzia hiyo unga, mnaweka pesa mfukoni. Hii kazi ingine ya maandamano, mimi naona tuachie rais afinye watu. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Awafinye. Hey, rais, sababu ni kweli huwezi ambia watoto wa wamama wengine waende wakaandamane, wapigane na mawe, wafinywe, na wako umewafungia kwa nyumba na unaweka kwa nyumba huko Nairobi na mabunduki kwa nyumba. Simuliona wengine jana wakilalamika ati watoto wao wanasumbuliwa, na wewe umeweka bunduki 20 kwa nyumba. Ni vita gani unapigana na bunduki 20 kwa nyumba yako? Unalia eti mama yako anasumbuliwa. Kwani sisi hatuna mama zetu? Wewe uko na mama yako, mtu ya Mbale, si uko na mama yako nyumbani? Si amesumbuka? Amesumbuka na njaa, amesumbuka na vijana kukosa ajira. Na huyu rais akipangia vijana ajira, wewe unakuja kumpigia kelele ati amesumbua mama yako. Hata wewe ujue sisi pia tuko na mama zetu na tuko na watoto, watoto ambao kupitia maandamano wewe unafanya wapigwe tear gas, unafanya wapigane na polisi, unafanya wengine wakufe bure, unazuia wengine waende shule. Na tunataka tukuambie, wale watoto hawaendi shule ni watoto wamezaliwa kama hao wako wenye umeweka kwa nyumba na umejaza bunduki kwa nyumba. Na tujiulize, unaweka bunduki zaidi ya 20 kwa nyumba na watu Nairobi wanapigwa risasi ili polisi wawekelewe ndio wamepiga wengine risasi, na ni bunduki zinatumiwa, na unakuja kutuambia, oh, niko na bunduki iko licensed. And for the record, Your Excellency, nilisema jana pale Kangemi polisi walipigwa risasi na watu wako na bunduki ati kwa maandamano, na tumejua, na napongeza Wizara ya Interior na polisi kwa uchunguzi kujua that some of those licensed gun owners are the ones who are giving their arms and their firearms to go and kill innocent people in the streets and put it on the police that it is the police that are executing people. Yet it is you who are executing our people so that you can blame our police and see if you can instigate insurgency in Kenya. La mwisho, Rais, nilisikia mwingine jana anasema ati, oh, I am a Democrat because I even handed over power. You never handed over power because you are a Democrat. You handed over power because the Constitution of the Republic of Kenya obligates you to hand over power. You never did us any favor. Mtu asijifanye that he did us a favor by handing over power. You handed over power because it is a constitutional obligation that you have to meet. All we are asking you today, you are also obligated by the Constitution. Katiba inakuobligate wewe. Ufikirie wewe ni mtoto wa nani ama wa nani, ufuate sheria na ufuate katiba. Usiambie watoto wa wenyewe wauawe, wewe ukijitafutia makuu. Kweli si kweli, watu wa Mbale? So tuachie rais afinye watu, awafinye, afinye na ajenge nyumba, vijana wapate ajira, tupate pesa kwa mfuko. Si hiyo ndio kazi? Si hiyo ndio kazi huyu hustler aliomba? Ainue mahustler wengine. Mko tayari Mbale? Hebu nione wangapi wako tayari, wangapi wako tayari?